Umuhimu wa malezi bora katika jamii ya sasa ndicho ambacho tunakizungumza kwa siku hii ya leo. Jamvi letu tumepata nafasi ya kutembea kwenye baadhi ya mitaa na leo tuko Mbuyuni hapa, tumekutana na wafanyabiashara na yako mengi ya kuzungumza. Tuko na mama hapa, tutazungumza naye kwa habari ya umuhimu wa malezi bora ya watoto katika jamii ya sasa. Mama, habari ya kwako?
Salama.
Uko salama?
Niko salama kabisa.
Tafadhali jitambulishe, alafu tuanze moja kwa moja. Kuna umuhimu gani wa malezi bora katika jamii hii ya sasa?
Mimi naitwa Fatma Laiza au aka Mama Samira, napatikana maeneo ya Mbuyuni. Ni kuna umuhimu kuwalea watoto kwa sababu watoto sasa hivi wana mambo mengi. Watoto sasa hivi kwanza kabisa, yani wana hii teknolojia, yani anakuambia mama nini? Kila kitu kimwambia anakuambia, yani anamchukulia mzazi kama mtu wa kawaida sana. Au malezi utakapomlea mtoto anakuchukulia kama kawaida. Mambo mengi wanachukua kwenye mambo ya hizi simu zetu kubwa nini, unaona? Watoto wanaenda mambo ya kisasa, hawataki mambo ya zamani. Kila kitu unaweza kumwambia mtoto labda watu hawaendi hivyo, wanaenda hivi, lakini mtoto anakuambia mama, haya ni mambo ya zamani, ushapitwa na wakati mama yangu. Watu wanaenda na science na teknolojia sasa hivi. Sisi tunaenda mambo ya kizungu. Labda kwa mfano kwenye malezi, labda kwenye mavazi. Unakuta watoto wengi unawaambia mwanangu, usivae nguo hizi. Hizi nguo za heshima. Mama uko wapi? Sasa hivi watu wanataka wavae nguo za kisasa. Mtoto anavaa nguo anataka kipita kwa mzazi. Aisee, malezi yao ni mabaya sana.
Lakini tukija hapo kwenye swala la nguo, mtoto si uko naye nyumbani? Na je, hizo nguo anazitoa wapi? Lakini wewe mzazi ni jukumu lako kumnunulia mtoto nguo ambayo unaona wewe ni bora.
Sawa, unaweza kumlea mtoto nguo kama mimi mzazi naamua nimlee mtoto wangu au nimvalishe kimaadili ambayo anatakiwa mtoto avae. Lakini sasa unakuta mtoto mwingine ukimnunulia zile nguo, kwa mfano kama watoto wanaoenda boarding, hasa watoto wa kike wanaenda boarding au watoto wa kiume wanavyoenda boarding, kule utamnunulia, akija nyumbani anavaa hivi, lakini anaenda kukutana na mazingira ya wenzake kule shuleni anabadilika. Zile nguo ulizomnunulia anaweza sivae, labda anakuambia mama nipe pocket money ya hela. Ukimpa zile pocket money hela anajinunulia nguo anazotaka yeye. Na kwa mfano kama akitoka shule unakuta anaziacha kule nguo zile, anakuja zile ambazo umnunulia. Unaona kama mtoto wako kwa anavaa, yani anavaa jinsi unavyotaka, kumbe si kweli. Baadaye ukija kugundua unakuta mtoto tayari kashaharibika na malezi yengine tofauti, sababu watoto wanavyoenda boarding wanakutana na tabia mbalimbali. Kwa mfano mtoto wako umemlea kimalezi ya kawaida kabisa, yani mazuri, lakini akaenda kukutana na wenzie ambaye wanalelewa malezi ambayo si ya kawaida kama ulivyomlea mwanao, lazima pale mtoto wako atabadilika. Sasa inategemea na watoto. Mtoto mwingine anaweza akafuata maadili yale wengine, lakini mwingine anaweza asifuate. Kwa hiyo ndio unapokuta pale mtoto wako anapoharibika. Unaona? Hasa kwa watoto wa kiume, unakuta mtoto wako mwingine wa kiume akiwa nyumbani havai ile mlegezo wa suruali, lakini akikutana na wenzake anavaa mlegezo wa suruali. Unaona? Mimi nahisi pia kwenye kule kuchanganyana, yani na watoto wenzie ambao wana tabia tofauti tofauti, ndio pale mtoto anapoharibika.
Na kwa kipindi hichi ni kipindi cha likizo, watoto wengi wako majumbani tangu mwaka jana na likizo hii ni ndefu. Unafikiri wazazi wanapata muda wa kuzungumza na watoto wao na kuwapa malezi bora kabla ya kwenda shuleni?
Sasa hapo inatakiwa wazazi wawe makini. Kwa sababu gani? Kwa mfano
Unafikiri wazazi wanapata muda wa kutosha na kuzungumza na watoto?
hawapati kwa sababu maisha sasa hivi yalivyokuwa magumu.
Kwa nini?
Wazazi wengi sana, yani 99% mimi ninavyozungumza. Kwa mfano mimi hapa ni mfanyabiashara. Nakuja natoka saa 12 nyumbani au saa 11 nakuja huku Mbuyuni. Huo muda kukaa na mtoto napata wapi? Naondoka saa 4 ya usiku. Narudi nyumbani saa 4 ya usiku. Yaani natoka kazini saa 4 ya usiku narudi nyumbani. Muda wa kuzungumza na mtoto unakuwa ni mdogo sana. Kwa hiyo wazazi tunatakiwa tuwe makini na hilo pia. Kutokana na maisha yanavyotusumbua sisi wazazi. Kwa mfano unaishi na mume, uko na mume ndani, unakuta baba hajitoshelezi yale malezi. Yaani hajitoshelezi kule kukulea wewe. Unaamua sasa mwanamke utoke uje utafute maisha. Sasa pale unakuta pia kukaa na mtoto kumueleza inakuwa ni ngumu, hakuna muda wa kumueleza mtoto. Wewe ukiamka asubuhi saa nyingine unatoka umekuta umeacha wamelala, ukirudi unakuta wamelala. Kwa hiyo muda wa watoto yani muda wa wazazi kuongea na watoto Yaani unakuwa ni mdogo sana kutokana na maisha tunaoishi sasa hivi. Tofauti na zamani, wazazi wetu walikuwa wanakaa wanalelewa. Unakuta baba ndo analea familia, lakini baba sasa hivi hawataki kulea familia. Unakuta saa nyingine unaamka asubuhi, unamruka baba kitandani. Yaani wewe mama ndo unakuwa tena ndo baba wa familia, yaani ndo kichwa cha familia. Uende ukatafute, urudi. Kwa hiyo muda kuongea na watoto unakuwa ni mdogo mno.
Sawa, nimesikia kutoka kwa mama anasema baba wengi hawataki kulea watoto. Mama anaruka asubuhi kitandani, anamruka baba, anaendelea na shughuli zake. Kuna ukweli huo?
Hii mada mimi inayochangia ni kweli kabisa, kuna wazazi wanakwepa majukumu. Jamani wazazi, tupambane na majukumu yetu.
Ipi nafasi ya baba katika malezi bora ya mtoto wa kizazi cha sasa?
Ni kuamka asubuhi, uhakikishe kwamba watoto wako wamekunywa chai, watoto wanaenda shule.
Hicho tu.
Na mahitaji
Hicho.
Kingine?
Na mahitaji yao watimizie, kama nguo, kama malezi, kama chakula, kama shule, kama nguo. Pambane na maisha yao, pambane na watoto wako ili mwisho wa siku wawe na maisha yao mazuri.
Okay. Kumekuwa na usemi wa baadhi ya wazazi katika kipindi hichi cha likizo, wazazi wengi wamekuwa wakilalamika, jamani, hawa watoto bora tu warudi shule. Huku nyumbani nimechoka, nimechoka. Sasa tunataka kujua, je, mwalimu ndo nafasi yake yeye arudi akalee mtoto wako, asikilize zile shida ambazo mtoto anampa mzazi huku nyumbani muda mrefu?
Sasa hapo unakuta mzazi mwingine hataki kupambana na kazi asubuhi. Sasa kitu kama hicho inatakiwa mzazi upambane na kazi zako asubuhi, kwa sababu watoto wako shule. Watoto kule wanapata elimu. Kwa hiyo inatakiwa wazazi kama wazazi tupambane na kazi yetu sisi kama sisi. Tupambane na kazi zetu asubuhi nyumbani.
kwamba kuna muda wa mtoto unatakiwa ukae, ukija yani kwenye maisha yako ndio upate mtoto. Lakini ukikimbilia kuzaa mtoto kabla umri au ukimbilia maisha kabla hujajipanga, unatakiwa kuanza maisha sasa hivi, unatakiwa ujitafute. Ukishajipata ndio uanze maisha mengine, lakini kabla hujajipata usikimbilie kuwa na watoto, sababu ni mitihani na ni mizigo kwa wazazi kama sisi. Kwa sababu unapoletewa mjukuu, mtoto kamzaa tena mtoto, sasa utamlea nani kati ya hapo wawili? Kwa hiyo itabidi walee ni watoto wako wote. Yaani waelimishe watoto. Msichana akishakuwa tu hivi unatakiwa uongee naye mara kwa mara. Wazazi wanatakiwa tuwe hivyo. Tena kwa wasichana wetu, watoto wetu wa kike wanaokua. Kwa mfano kama mimi na binti yangu ameanza form 4 mwaka huu, na huwa namsihi kila siku na kumweleza, mwanangu, usipite mimi njia nilizopita. Mimi sijapenda kuja kuchambua tembele saizi hapa. Nilipenda niende mbele, lakini niliwahi maisha na mimi sitaki upite njia ambazo mimi nishapita. Kwa hiyo mwanangu, unatakiwa utulie, ufanye kitu unachokitaka. Yaani kama wewe unatamani kuwa mwalimu, basi pambana uwe mwalimu. Kama umetamani kuwa dokta au nesi au nini, pambana uwe nesi. Ndio uje ukute maisha mengine, lakini sasa hivi usitake hicho kitu kwa sasa hivi. Kwa hiyo unatakiwa upambane.
Tukiwa tunaendelea na mada ambayo tuko nayo mezani kwa siku hii ya leo, ambayo tunazungumzia kuhusu umuhimu wa malezi bora ya watoto kwa jamii ya sasa hivi. Na mbele yetu hapa tunaye baba atajitambulisha na tuweze kutupa elimu zaidi. Karibu baba. Habari ya sasa hivi?
Habari ya saizi ni nzuri.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Majina yangu ni Godfrey Ephraim Mkenda, ni mwenyeji wa hapa Moshi na ni mfanyabiashara wa viungo vya chakula.
Asante. Labda tukizungumzia kuhusu malezi bora kwa watoto jamii ya sasa hivi, labda unadhani ni jukumu la nani kuweza kuhakikisha kwamba mtoto anakuwa na maadili mema na jamii pia yenyewe inakubali na inaridhika, lakini pia mtoto pale anapokuwa huko mbeleni anakuwa na tabia ambayo ni njema?
Okay, asante. Kwa kweli ndugu mwandishi wa habari, ni kwamba wakati tunapozungumzia swala la malezi ya watoto katika jamii ya sasa, ni swala ambalo linahitaji umakini na pia ni swala ambalo ni lizito sana, kwa sababu ukilinganisha hali ya maisha ya sasa hivi na huko tulikotokea ni tofauti. Huko nyuma wazazi walikuwa na maadili kuliko sasa hivi na watoto walikuwa na maadili kuliko sasa hivi. Unajua mtoto mdogo ni anakuwa na ule uwezo wa kuiga, kuadapt tuseme, na kuchukua au kuiga kwa haraka yale mambo yanayoendelea. Sasa kutokana na maadili kubadilika, wazazi nao wamebadilika kitabia. Unakuta kwamba mzazi anavuta sigara mbele ya mtoto, wakati mwingine mzazi anamletea mtoto pombe, Anamuonyesha mtoto mdogo pombe. Mwisho wa siku unakuta mtoto anakuwa na anabadilika kitabia, awe na tabia nzuri. Ukijaribu kuangalia sasa hivi katika mitaa unakuta watoto wa miaka 13, miaka 14, 15 wanavuta bangi, wanatafuna mirungi, unaona matusi. Lakini ukijaribu kuangalia unakuta na wazazi wenyewe huko nyumbani pia wanakuwa na matusi. Wito wangu tu kwa jamii ni kwamba ningeomba wazazi wa pande zote mbili, baba na mama, wajitambue. Wajue kwamba wakati unapopewa watoto, wale watoto umepewa kama zawadi na umepewa kama dhamana kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Watoto wale watakapoharibika, basi ujue kwamba na Mwenyezi Mungu ataenda kukudai. Wale watoto umepewa kama zawadi kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo watoto wanahitaji malezi, na ujue wewe ndiye, hilo ndio jukumu lako kama baba la kusimamia familia yako, ili mwisho wa siku katika siku zinazokuja na tuweze kuwa na jamii nzuri. Ili tuweze kuwa na jamii nzuri tunahitaji watoto ambao wamesimamiwa vizuri, wanafundishwa vizuri, watoto waliopelekwa shule, na sio hivyo tu, watoto ambao wana hofu ya Mungu.
Tumefanikiwa kufika kwa Brenda Kisela, naye ana yake ya kuzungumza kuhusiana na umuhimu wa malezi bora kwa watoto wa sasa. Brenda, habari ya kwako?
Salama, ndio.
Uko salama? Okay, hebu. Eti kuchapa mtoto ni malezi bora?
Hapana. Naona kuna muda wazazi wanapenda kutumia viboko zaidi kulingana na kwamba anahisi kwamba ndo anamjenga mtoto, kitu ambacho sio kweli, kwa sababu kuna mtoto ambaye unaweza ukamwelekeza bila viboko akakuelewa. Na malezi kwa sasa hivi naona yamebadilika kulingana na kwamba wazazi wengi hawapati muda wa kuwa na watoto wao. Zaidi ni kwamba wanakuta na wale watoto wengi wanalelewa na dada. Kwa hiyo sasa anahisi kwamba yani atakavyokuwa anamuuliza mtoto unataka nini, yani kama anahisi kwamba the way ambavyo atampa mtoto maybe pesa ndo anahisi kwamba amemjenga mtoto, labda amepata upendo wote, pasipo kwamba wanasahau kwamba muda wa kuwa na watoto wao pia kuweza kubadilisha tabia ya mtoto kwa namna moja ama nyingine. Malezi ya zamani na ya sasa, naona kwa sasa hivi kwa kweli utandawazi umebadilisha watoto wengi kulingana na kwamba watoto wa sasa, unajua zamani sisi tulikuwa tunalelewa, kulikuwa hakuna eti sasa hivi umpe mtoto simu muda wote, mtoto mchana, asubuhi, usiku, mtoto akilia sasa hivi anapewa simu imbembeleze. Wakati zamani ulikuwa kwanza ukikosea tu upate adhabu, kulingana na kwamba sasa hivi mtoto, yani mzazi akiwa na mtoto wake, mtoto akikosea anapewa simu. Kwa kweli zamani simu zilikuwepo, lakini huwezi kupewa eti sasa hivi mzazi wako zamani zile ufanye makosa alafu mtoto akupe, mzazi akupe simu, au eti umebaki mwenyewe nyumbani upewe simu ya kutumia. Hapana, tofauti na sasa hivi mzazi anafikiri kwamba ana uwezo wa kutoka, anamwachia mtoto simu au anamlia mtoto simu kwa ajili yake, amekuta mtoto anaingia mtandaoni anaperuzi vitu ambavyo havistahili kwa umri wake. Kwa sababu sasa hivi ukiangalia kama mfano TikTok, mtandao kwa zamani at least kwa kuna sheria kidogo tofauti na sasa hivi. Sasa hivi vitu vingi sana viko open. Atakapofungua chukua ile simu, atakapoanza kuiperuzi kule mtandao, atakutana na vitu vingine ambavyo sio sahihi kwa umri wake. Kwa hiyo ninahisi watoto wengi wanabadilika na wanaharibiwa kulingana na mitandao. Wazazi wapate muda wa kutosha kwa ajili ya kulea watoto wao instead of kuwapatia simu na kuanza kuperuzi mitandaoni kuona kama ni kitu ambacho ni sahihi.
Bado tukiwa katika maeneo ya mitaa kadhaa hapa Moshi mjini, maeneo ya Mbuyuni, tumepata wasaa na wakati wa kuzungumza na binti hapa, msichana, yani Gen Z bwana, kama wanavyopenda kujiita. Tumepata wasaa wa kuzungumza naye kuhusiana na hii mada ya umuhimu wa malezi kwa watoto hasa wa kizazi hichi cha sasa. Kuna umuhimu gani bwana kwenye malezi yao ya kwao? Habari ya kwako?
Salama.
Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Hebu jitambulishe pale kwa msikilizaji akujue tunaongea na nani.
Kwa majina naitwa Swaumu Nurdin Ramadhani, natokea mkoa wa Kilimanjaro, ni mfanyabiashara tu wa kawaida,
Nasikia mkoa Kilimanjaro kubwa ndugu yangu, sehemu gani?
naishi Pasua.
Ah, unaishi Pasua. Ah, mwanangu wa kwetu kabisa huyu. Sasa tunataka kujua malezi yako yalikuwaje wakati ukiwa unakuwa kwanza, tunaanzia hapo.
Malezi nilokulia kwa kweli changamoto zipo za hapa na pale, nilipitia mateso tu kidogo, sio sana. Pia nikapata msaada, nikawa naishi na shangazi yangu mpaka hapa nilipofikia.
Hapo hapo kwenye mateso, ulipata mateso ya aina gani jamani? Tutaka kujua mateso ya aina gani unavyotuambia ulipata mateso.
Yaani Mateso ambayo nilipitia mwanzo, mimi nilikuwa nikiishi na babu yangu pamoja na mamangu mdogo na babangu mdogo, ila babangu mdogo kwa sasa hivi ni marehemu. Ila mama mdogo ndo alikuwa akininyanyasa na kunitesa akiwa anawapenda wanaye. Mimi nilikuwa yani nikipata manyanyaso, lakini pia ukiangalia chakula inayoletwa nyumbani babangu ndo analeta. Babangu mdogo ndo anatafuta pia. Ukiangalia mavazi babangu akileta huwa anatuletea watoto wote, abagui. Yaani kiujumla vitu karibia vyote. Kwa hiyo unakuta labda mtu kwa mfano labda anaenda anaweza kaenda shule. Shule unakuta ni ya mbali kweli. Unaenda ukirudi bado upewe chakula, mtu unaanza kunyanyaswa, mara upigwe, unaambiwa sijui nenda kavute majani, mara hivi, kipindi niko kijijini. Basi ikafikia mahala mimi ikawa ndo vile saa ingine shule mtu unaweza kushangaa usifike shule, ndo ile inaishia njiani, mtu ile kuchoka. Saa ingine unakuta ile ukiamka asubuhi kupigwa, kufanywa hivi, unamwagiwa maji ya baridi. Yani kiukweli ni kitu ambacho mimi nilikuwa sikipendi na nilikuwa napitia sana kwa wakati mgumu. Nikiangalia kila kitu nakifanya. Alafu imagine basi hata mtu basi akupe hata chakula kizuri, akupe ukae vizuri, lakini mzazi wangu akija ananifanya kama ananipenda.
Mzazi wako baba na mama au baba mdogo akija?
Baba peke yake anakuja anajifanya ananipenda ni hivi na hivi, lakini ikatokea kama bahati dada yake na baba yangu akaniona na akanionea huruma kwa mambo ambayo napitia, akaweza kunilea. Kweli alinilea kama mtoto wake yani kama mtoto wa pekee, maana nilimkuta na mtoto wake pia ambaye yuko darasa tatu ni dada yangu. Basi tukakaa pale, niko darasa tatu nikaanza pale shule. Kiukweli nilikaa, yani nilikuwa nalelewa, sijui nisemeje. Yani imagine nimesoma, yani kila ninachokitaka napewa. Mpaka nafika namaliza darasa la 7, mimi sijui kupika, sijui chochote. Yani kwa malezi lolo, yani nilikuwa yani manyanyaso, yani siku nikisema nachapwa, labda ujue kuna yani ni kosa kabisa, na hilo kosa naambiwa kabla sijachapwa. Yani naachwa kama ni shule nimetoka, naingia ndani, nikifika mlango unafungwa na shangazi naye anaingia ananiuliza 1 2 3, namjibu. Nikijibu ndio, viboko. Nikisema hapana, naachwa. Nikitoka hapo naenda zangu kama ni madrasa, nikirudi hivyo mpaka nilivyokuwa. Namshukuru Mungu, kukua kwangu aliona nikiwa kwake, ndio nikajitambua kwamba mimi ni mwanamke, ni msichana. Nilipomaliza darasa la 7 ndio nikaja Moshi kwa babangu, nikaa naishi naye huku mpaka sasa na mpaka nilipofikia. Nikapitia pia mapito, mzee alinisaidia saidia hapa na pale mpaka nikapata mtoto wangu.
Unafikiri yapi yalikuwa ni malezi bora? Malezi yale ya kutoka kwa baba mdogo, kuchapwa na kupigwa kila siku, ama malezi haya ya kwa shangazi ya kupewa kile ambacho ulikuwa unakitaka? Yapi yalikuwa malezi bora?
Yaani mimi kiukweli malezi ambayo nahisi yanaweza kawa ni malezi bora kwangu mimi ni malezi ambayo yani kwa sasa hivi naweza nikasema ni marehemu shangazi yangu, maana tayari kashafariki. Yale ndo nilikuwa naona ndo malezi bora tofauti na yale ya nyuma, kwa sababu imagine mtoto unaambiwa fanya kazi, unaosha vyombo, unadeki nyumba, unatumwa, unaambiwa labda kauze kitu fulani, unaenda, alafu unarudi una njaa, umechoka, lakini bado unaendelea kupigwa na kunyanyaswa. Chakula unapewa kama mbwa, hiyo inakuwa sio vizuri. Ni heri pale unapokosea ukaitwa, ukakalishwa chini, ukaonywa, ukaachwa, ukaja ukaonywa mara ya pili, ukaachwa mara tatu, kuchapwa ni haki. Yaani hiyo ni haki kabisa, kwa sababu hata mimi mwanangu nilivyokuwa nikimlea, kweli nimepata katu sasa hivi kana miaka 5 ka kiume. Mtoto wangu kweli akikosa mara ya kwanza, kama jinsi nilivyolelewa na malezi ya shangazi yangu, ni wa kwangu, yupo na wa mdogo wangu, wa dada yangu, kaja hapo, mtoto akikosea fulani, mama hivi na hivi sijapenda, acha hicho kitu, sawa, anaenda. Siku ya pili anaenda, siku ya tatu nikimnyuka, anajua tu kabisa kule kitu mama alinikataza siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, leo kanichapa, kile kitu sio kizuri. Kwa hiyo unakuta mtoto anaacha.
Unafikiri kuna umuhimu wa malezi bora kwa watoto wa kizazi hichi cha sasa tulichopo?
Kwa kizazi hichi cha sasa kiukweli, sisemi uongo, kwa sababu mambo ni mengi.
Kuna umuhimu wa malezi bora?
Kwa sababu sasa hivi malezi watoto wanaolelewa, mtoto unalelewa sawa, unalelewa kwa upendo, upendo mzuri, nyumbani kwenu kuna pesa, kuna kila kitu. Lakini imagine mtoto unaweza kumwambia aende shule, akifika barabarani, mtoto hata ambaye yuko darasa la 4 sasa hivi au la 3, unamwambia anaenda shule, akifika njiani kabadilisha shati, suruali, hivi mimi naonaga kabadilisha, kaweka kwenye begi lake, anapiga boli.
Aka kwenye begi lake nguo ana anacheza zake huko. Ni wa kike, ndio maana sasa hivi watoto wa kike wengi kiukweli, yani kubeba mimba ni rahisi. Kwa sababu gani? Unakuta mtoto katoka labda ni nyumbani, sawa, labda tuseme kafika shule, wakati wa kurudi ile jioni, kwa sababu anataka vyote asikose. Ile jioni karudi, kavua nguo, kavaa vitop, kapita barabarani, kakutana na mshikaji wake, au leo hajaenda shule, kaenda kashinda labda kwa mwanaume, ukafanya hivi. Siku ya siku mama, kila siku unahangaika, unajitutumua sokoni, unafanya kazi zako, unafanya hivi, mwisho wa siku kumbe mtoto hamna chochote. Hamna chochote. Ndio ile unakuta malezi sio mazuri, mara zingine ndio unakuta mtoto labda mpo naye nyumbani katoroka kaenda disco. Mtoto unakuta siku nyingine mtoto sijui kafanya hivi, mara mtoto yuko hospitali, mtoto sijui kapigana wapi. Kwa hiyo inakuwa sio malezi. Malezi mazuri ni mtoto umfundishe kupitia dini, cha kwanza amjue Mungu wake ni nani.
Asante, ndivyo ambavyo tunahitimisha, lakini mzazi, kumbuka nikwambie, huruma sio malezi.